We've been in a relationship for the last 5 years. Tuko na mtoto sasa kuna 3 years.
Ako wapi mtoto wangu?
Na nimekuwa nikitumanga pesa, school fees, kila kitu ilikuwa ni cut off.
Mtoto wangu hawezi kuwa na baba Kiwete.
Wewe
No, hawezi kuwa na baba Kiwete, si ndio? Wewe unajua kuna mtoto. Unajua Babe, shida ni gani?
Unaagna. Badala ukuje na gari, wewe unakuja na wheelchair.
Babe, usikie.
Nataka kukaa na yeye.
Haya,
Na tena akiwa kwa hii hali, he is vulnerable. So saa hii siwezi mwacha akiwa kwa hii hali.
Haya, to my son again. Na swali ya mara ya
Hebu achana na chali yangu wewe msichana.
Nitawapiga saa hii. Mom, ni venye tu na kurespect, lakini huyu ningempiga.
Usae wake muziki wako.
Huyu nitampiga.
Sasa Lucy, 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 huwezi nisikiza. Nisikize kwanza.
Tulia, Lucy.
Lucy, huwezi nisikiza.
Tulia, nini ni mbaya?
Lucy, huwezi nisikiza.
Mmetoka wapi kwanza? Eh? Ni kama mmepotea njia, si ndio? Hapa mmekuja hapa aje?
Babe, nini naendelea hapa? Nini naendelea hapa?
Lucy, huwezi nisikiza.
Hauwezi ukaharasi mtu ameumia kinamna hiyo hata wewe msichana.
Mom.
Mmeingia aje kwanza? Mmefika aje hapa? Mmetokea na wapi?
Lucy, Lucy, acha nikuulize swali moja. Unaona mimi ni mwendawazimu kuja hadi hapa.
Ah ah.
Kwanza Lucy, kitu imenileta hapa Lucy, najua kitu imenileta hapa ni kuona mtoto wangu. Lucy, mtoto wangu ako wapi?
Mtoto mgani?
Lucy, nimekuwa nikilipanga hii nyumba, nimekuwa nikishughulikia mtoto school fees, nimekuwa nikifanya kila kitu nikiwa US. Kila kitu. Mpaka niko na bank evidence ya kuonesha nilikuwa natuma pesa kwa Western Union.
Ni kama unanifananisha.
Kwani mimi Lucy, mimi sikujui?
Ni kama unanifananisha.
Lucy, sikujui.
Hebu niangalie vizuri.
Babe, sijui huyu ni nani anaongelelea
Angalia.
Unataka kujua kijana yangu ni mwenda wa simu kutoka huko chini.
Lucy.
Hii ghorofa refu hivyo.
Lucy, sahi Lucy,
Amechagua hii nyumba kwani ni mwenda wa simu?
Watu wanafanana mama.
Kijana yangu ni mwenda wa simu. Isitoshe.
watu hawezi fanana.
Huyu msichana ndio uliniambia tunakuja kwake airport. Ni huyu.
Eh, ndio huyu. Huyu ndio nilikuwa nakwambia.
Amekaa tu mwenda wa simu mvutaji bangi kama ule mwingine bado alikuwa huko airport.
Ma'am. Ma'am.
Watu wanafanana.
Msichana.
Unaweza tuallow tuingie, tukae.
Ah ah, tulieni kwanza hapa.
Usiniguze.
Hapana.
Lucy.
Nyumba yangu si ya kuhost viwete.
Mbona nakuita jina?
Mimi kwanza watu wanafanana na majina zinafanana mama.
Wewe jina yako ni Lucy. Wewe jina yako ni Lucy. Leta ID yako. Kama wewe sio Lucy.
Hapana. ID sina hapa saa hii.
Si unaona?
Babe,
Sina ID.
Huyu sio mwenda wa simu.
babe, babe, ngoja, nataka uniambie unajua huyu mtu?
Simjui.
Humjui?
Simjui.
We jamaa, nini unafanya nini kwangu? Nataka
Cheki, oya, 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 usipige kelele. Umesikia? Angalia, tulia kwanza. Tulia, tulia.
Unafanya nini kwangu?
Tulia kwanza. Kwanza wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unafanya nini kwangu? Huyu ni bibi yangu na niko kwangu.
Huyu ni bibi yako.
Ni bibi yangu na
Huyu ni mtu nimekuwa naye na mtoto for the last 4 years. Sawa?
Tumekaa naye miaka ngapi?
Umesikia?
Unajua tumekaa na huyu dem miaka ngapi?
Wewe ni dem, mimi huyu ni baby mama, sawa?
Tumekaa na huyu bibi miaka ngapi?
Nimezaa naye mtoto, sawa?
Ah, Unafanya nini kwangu?
Wewe huwezi nijua. Okay, mnaona siwezi pigana, si ndio? Unanichukulia advantage, unaona siwezi pigana, si ndio?
Mnapiga kelele kwanza.
Mnaona mimi Lucy, sasa imekuwa ni kelele.
Hapa watu wapigangi kelele kwa hii plot.
Imekuwa ni kelele.
Hebu kwanza
Okay, nikuulize.
Fanya aje?
Man to man talk.
Man to man, hakuna man to man talk. Man to man talk naongea kwa Kwangu, hapa ni kwangu.
Achana, nikuulize kitu moja. Kwanza, Lucy.
Hapa ni mam, hapa ni kwangu, hapa si kwako.
Kwako namna gani hii?
Mam, ngoja. Huyu kijana wako, huyu kijana wako
Amenionyesha mpaka message zenye alikuwa analipa
Kwanza wewe, cheki.
kwangu anapiga kelele kwangu.
Oya, Cheki buda.
Message ako nazo
Message gani? Message gani?
Kulipa hii nyumba.
Nimekuwa nikilipa hii nyumba.
Kuwekwa hapa.
Nimekuwa nikilipa hii nyumba mara mbili.
Kujua huku ni kwangu.
Hii ya kwanza.
Nyumba ni bibi yangu analipanga.
Oh, bibi yako analipanga. Alikwambia anafanya kazi wapi?
Bibi yangu ni
Alikwambia anafanya kazi wapi?
Leta message zako.
Alikwambia anafanya kazi wapi?
Unaongea na nguvu, unaongea na nguvu sana. Unatuambia tunaongea na nguvu.
Alikwambia anafanya kazi wapi?
Analipaga nyumba nazo. Huyu amenionyesha sake kijana yangu amefika kaniambia kuna mahali anaenda. Pale analipaga nyumba na analipia.
Na kitu imenileta hapa for information, nimekuja kuona mtoto wangu. Sawa.
Nakwambia, ma'am,
Lucy, nataka cheki, nataka kuona mtoto wangu, umesikia?
Hii nyumba si Utatoka kwa hii Utatoka kwa hii nyumba.
Nataka kuona mtoto wangu, umesikia? Nataka kuona mtoto wangu, sawa? Nataka kuona mtoto wangu.
Utatoka kwa hii nyumba.
Nataka kuona mtoto wangu.
Mama wewe niache wewe. Mama unanishikia kwa nini?
Nataka kuona.
Mama unanishikia nini?
Lucy, where's my kid? Lucy, nataka kuona mtoto wangu.
Mama unanishika nini kwangu?
Sawa, nataka kuona mtoto wangu. Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Tulieni, tulieni hapa, watakangi kelele kwa hii plot. Tulieni, hii plot ni ya bei kali, hatutaki kelele na tutaki watu wako na viwete.
Message zako za M-Pesa ziko wapi?
Tulieni huko.
Huko mnatufukuza ndo tunakaa.
Mama, hakuna kitu hapa ni kwangu.
Eh? Na usiongelesha mamangu hivyo, umesikia?
Hapa ni kwangu.
Usiongelesha mamangu hivyo. Usione siwezi bishana naye, umesikia?
Wewe
Walter, Walter, Walter.
Kijana.
Nisikize, sawa?
Wapi message za
Sipigani.
Kaa chini. Songa huko.
Ama
Cheki, usinisukume na nguvu.
Songa na huko.
Tafadhali, usinisukume na nguvu.
Mam tu ni vile nakuheshimu mam.
Mimi Tumetoka airport na kijana yangu hajawahi kunywa dawa za Mathare.
Vile nakuheshimu. Acha tu nikwambie vile nakuheshimu. Ni vile nakuheshimu.
Akaniambia anaenda mahali analipaga nyumba.
Mama, acha nikwambie.
Wataka kuniambia huyu ni mwenda wa simu?
Acha nikwambie mama. Ni vile tu nakuheshimu.
Alienda US
Hii nyumba ni ya bibi yangu. Mimi siwajui, sijui pele mmetoka.
Ukakuja kuwekwa hapa kwa kijana yangu.
Nimekuja kuwekwa na mama bibi yangu na
Bibi yako, bibi yako.
Nguvu ya kijana yangu
alipanga nyumba.
Bibi yako amekwambia anafanya kazi wapi?
Najua anafanyanga kazi.
Ushaimuuliza? Ashaikwambia?
Eh, najua anafanya kazi.
Ashaikwambia? Lucy, siku hizi unafanyanga kazi? Pesa natumanga hiyo ndio kufanya kazi, si ndio?
Najua anafanya
Mtoto wangu ako wapi?
Eleza, mtoto wako wapi?
Mtoto wangu ako wapi?
Kuna mtoto na mimi sijui.
Eh.
Mtoto ako wapi?
Sikujui by the way.
Oh, nijui. Oh, si Lucy. Okay, wewe si Lucy. Wewe si Lucy. Wewe si Lucy. Eh? We have been in a relationship for the last 5 years. Tuko na mtoto sasa ako na 3 years.
Ako wapi mtoto wako?
Na nimekuwa nikitumanga pesa, school fees, kila kitu ilikuwa ni cut off. Umesikia?
Mtoto wangu hawezi kuwa na baba Kiwete.
Wewe
No, hawezi kuwa na baba Kiwete, si ndio? Wewe unajua ako na mtoto. Unajua ako na mtoto.
Sijui ako na mtoto, lakini Tumekaa naye for 3 years.
Ashai kuambia ako na mtoto. Na nikuonyesha evidence.
Tumekaa naye for 5 years.
Na nikuonyesha evidence.
Mimi nimekaa naye for 3 years na sijaimwona na mtoto. Sijaimwona na mtoto. Sijaimwona na mtoto. Mtoto mwenye ananiambia ako wapi? Huyu hana mtoto.
Oh.
Na yeye.
Amekwambia. Oh, unaona sasa hizi nyonyesha zinakuonyesha hajai nyonyesha, si ndio?
Hii hajainyonyesha.
Kabisa kabisa.
Hana mtoto.
Oh.
Kumpatia.
Hizi ni pesa zangu na naringa nazo hapa.
Pesa yako
Hizi ni pesa zangu ndio nakuja kunifungukia hapa.
Bibi yangu wewe.
Hizi ni pesa
Bibi yangu. Unaguza guza aje bibi yangu?
Bibi yako atakuwa anakujua.
Kijana yangu. Si ni siku nilikuwa nayo airport huyu.
Watakuwa wanakujua.
Ulichagua wale wafutaji wa bagi. Watu wa madawa.
Mam, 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 reason mimi kuleta hapa.
Hawa ndio wale wasichana ulikuwa unaniambia.
Mam, huyu mpaka kaza mtoto niko na Sikia, mam.
Hawa ndio wale wasichana ulikuwa unaniambia. Ni hawa. Ha? Ni hawa.
Sasa Lucy sasa hii imefika mahali mpaka unaleta wanaume kwa nyumba, si
Mam.
Hawa ni wasichana ama ni majini?
ndio?
Madhe.
Huyu ndio mtoto ulikuwa unalishanga, si ndio?
Madhe. Madhe, acha nikwambie.
Hawa ni wasichana ama ni majini?
Madhe.
My son.
Cheki mind unaongelesha mamangu bwana.
Usikaribie.
Madhe, acha nikuambie. Mmekuja kwangu kitu ya kwanza. Amja to inform kama mnakuja tuwajui.
Ilikuwa ni kuinform aje?
Mmeleta vurugu kwangu.
Nimekuuliza.
Mnaleta vurugu kwangu siwajui.
Message ya huyu vile analipaka pesa, tumekuja na direction ya hapa.
Hakuna.
Juu hapa ndiye analipaka pesa akiwa US.
Sawa.
Yako iko wapi?
Umesikia bibi yangu mwenyewe mwenye nyumba amesema
Ya rasilimali iko wapi?
Mwanaume hufai kuongea, unaweka unaongea, unaongea nini wewe?
Umewekwa na mwanaume.
Wewe unajuaje nimewekwa na niko naye kwa nyumba?
Why you talking? Wewe unaongea nini?
Message, where is the message? The M-Pesa message ya kulipa pesa.
Ha? In fact, hebu ambie mtu anyamaze.
Iko wapi?
Ile siku atajua kutafuta pesa huyu. Huyu hata sijui ni nani. Lucy, who is this? Huyu ni nani?
Mimi ni bwana yake.
Wewe ni bwana yake na umeweka. Wewe ndio bibi bana.
Naweza kuomba kitu moja. Walter, naweza kuomba kitu moja. Tunaweza like tusettle kidogo, tuongee, tusikizane. Juu ukiongea uongee uongee.
Na msipige kelele kwangu.
That's why nasema tuongee tu.
Kelele
Ma'am.
Haki sijui kama ni laana ama ni uchawi.
Kwani mtu hawezi sahau mtu?
From the airport ni drama, drama ya mwanamke.
Utasahau. Wewe sahau mtu alikuzalia mtoto.
Na kale ka airport kalikuwa kanatosana tu na haka.
Ni
Haka ni vile nikanono kidogo. Haka kamenona kidogo hata ni Kamekula mali ya kijana yangu kamesiba.
Nakuomba.
Haka kamenona kidogo. Lakini ufupi wanaweza semekana ni wa mama moja na kale kalikuwa airport kamwenda wasimu.
Mam.
Anakaa na
Hawa ni wale wasichana ulikuwa unaniambia.
Mam, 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 tunataka kuona ni mtu mwenye nimekuwa nikishughulikia.
Hawa. Hawa. Ha? Mtoto ni wako?
Tunataka kuona- Mtoto ni wangu.
Si ungeniambia.
Mam, singeweza kukuambia.
Huyo mtoto apatikane, tuende DNA.
Nakuomba.
Yeah.
Kama mtoto ni wako, tuchukue, wachana na hii takataka.
Alafu tuone sasa hiyo pesa. Hiyo pesa unaringa nao ukilipia wanaume nyumba hapa hivi.
Mwanaume.
Tuone na atakuwa analipa hiyo pesa.
Tukalia hapa ndo tuweze kusikizana. Juu tukiongea huyo aongee huyo aongee, hakuna venye tutasikizana. Si ndio?
Na mjue nilikuwa napika. Kuna wageni nangojea. Kwa hivyo mharakisha haraka.
Hata sisi ni wageni wako.
Ah ah.
Hii nyumba inalipwa na kijana yangu.
Kwani? Yeah.
Hata hiyo chakula ulikuwa unapika tunakula.
Amkuli.
Tutakula.
Hamtakula.
Tutajipakulia.
Hamtakula.
Sasa hiyo pesa wewe ndio unatumanga.
Madhe unasema hii nyumba inalipwa na kijana wako. Na unasikia bibi yangu mwenyewe amesema huyu ajui.
Inalipwa. Message iko. Message Iko wapi?
Nikuonesha evidence.
Ajui huyu. Mimi najua bibi yangu analipanga hii nyumba na anafanya kazi.
Yake iko wapi?
Hata una na uko na ndevu. Na uko na ndevu bado unaongelea hapa story bibi yako analipanga nyumba.
Wewe unajua kwa
Anadanganya.
Wewe hufai kuongea. Wewe ni piuni unaongea nini?
Babe, umeniambia hujui mtu.
Simjui hata sijaimuona by the way.
Kabisa totally umjui.
Oh, unijui sahi. Juu niko kwa wheelchair that's why unijui, si ndio?
Nilisema hapa kwangu kuingia kiwete.
Oh.
Na
Sasa mimi ni kiwete. Mbona ukireceive hiyo pesa usemange ni ya kiwete?
Iko na nyumba ngapi?
Mbona ukireceive hiyo pesa? Oh, sikukwambia. Umeona? Amesema sikumwambia, sikuanga hivi. Nani anasema ukweli?
Msichana.
Mbona anasema sikumwambia na kuanga hivi?
Ya ghorofa ngapi? Mbona amechagua hii nyumba na hakuchagua
Mam, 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 nataka usikie statement.
Ama ni setup.
Mam, sikia
Hii ni
Kwa nini amechagua hii nyumba
Eh, umesikia?
Hii ni setup. Ni kama
Cheki Queen. Umesikia amesemaje? Sikumwambia na kuangaje? Na kuanga hivi. Kumaanisha anafanya nini?
Anakujua.
Ni kama unakaa familia.
Thank you. Oh, nakaa familia.
Rasta ni ukuwa mwenda wa simu. Si rasta si ati mwenda wa simu.
Yeah.
Anajua vile anafanya.
Mam, umesikia tu statement.
Oya, wewe tulia.
Bibi yangu amesema Unajaribu kupiga kelele.
Wewe unabonga bonga nini? Unabonga bonga nini?
Kwa bedroom nimetulia, mmekuja mmeharibu conversation yangu na bibi yangu alikuwa ananipikia lunch pale.
Msaada imekatika. Msaada imekatika. Hakuna kitu utakuwa unakula. Msaada imekatika.
Nataka kuuliza swali moja, bro.
Sasa itabidi uende.
Huyu ni mwanaume mwenzako.
Na usitake apitie mangumu ati juu sasa.
Sijakataa ni mwanaume mwenzangu, lakini anakuja kuleta vurugu kwangu kwa nyumba pele bibi yangu.
Kwako wewe unalipa, wewe unalipa nyumba.
Wewe hadi wewe ujihurumi. Umesema bebu wako amekuwa akilipa
nyumba.
Bebu wako anafanya kazi wapi?
Aliniambia anafanyanga kazi.
Alikwambia anafanyanga kazi. So umeekwa.
Mimi najua anafanyanga kazi juu analipa hii nyumba.
Make sense.
Mimi sijui huyu.
Wewe unafaa kuongea. Wewe unafaa kuongea.
Mimi sijui huyu, najua bibi yangu na ndio mmetupata tumekaa na yeye. Na ndio analipanga hii nyumba. Mimi sijui huyu.
Umeekwa.
Sijakataa.
Umedate na huyu
nyumba tunakaa na huyu.
Najua hadi kama hatujui hii nyumba, najua tuna nguvu ya kukufukuza juu wewe mwenyewe.
Pesa umepora huyu
Bana mnifukuze na kwa na vitu zote ziko huku kwa hii nyumba zimeandikwa ila kwa jina bibi yangu.
Kuna sheria.
Mafala ni wengi.
Utanilipa, utajua kuna sheria. Utanipatia kila kitu umesawahi tumiwa.
Nimekuambia ama hata ungepita Mathare, maybe yuko sawa.
Kukua sasa sio kukua.
Oh. Mimi siko sawa.
Mimi sioni kama
Sasa umekula pesa yangu, umekula pesa yangu umenaona hapa kama pipa, alafu unaniambia hapa hivi ati nyonyo nyonyo.
Mimi niko smart.
Eh? Hizo ni pesa zangu. Hii kangende nianza kulisha hivyo. Nianza kulisha nayo pesa hivyo.
Kama mna confusiwa mahali.
Tuna confusiwa na nini?
Ni kama mjielewi.
Mom.
Hapa
Mom. The only thing naweza ongea, mom. Kitu naweza ongea ni unaona? Unaona kitu naweza ongea ni pesa, unaona huyu alete mtoto wangu, mimi nione mtoto wangu. Sawa.
Leta mtoto.
Tutoke.
Queen.
Kama ni wetu.
Queen. Mtoto tu ndio mimi nataka kuona.
Unaweza hata alikudanganya mtoto ni wako na sio wako ali sana huyu. Kwa hivyo ni DNA. Tukitoka DNA tujue nini vile mtoto atakaa. Sasa kutoka hapo umpatie ruhusa. Juu huyu sio bibi, sio material ya bibi huyu. Huyu ni murado. Huyu ni wa murado rado wa kutafuta wanaume wale wako na pesa.
Mama anakuanga smart.
Unasema
wewe ni murado.
Murando
unasema Mama,
wa murado rado. Kuradarada kila mahali.
Hapa. Juu mimi
Mlipatana wapi kwa baa gani?
Tulipatana, tumekaa
Juu sio sokoni Gikomba mlipatana wapi?
Miaka 3 tumekaa na huyu bibi yangu. Kwa ili
Anakuambia anaenda kurandaranda ndiye akushughulikie ukule na ukunywe.
Na ananishughulikianga kila kitu.
Alafu
nyumba analipa.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mwanaume.
Unafanya kazi gani?
Mwanaume.
Si ndio hiyo?
Hii nakustaki nayo.
Wewe ni wa kuwekwa kwa wanawake.
Hii nakustaki nayo. Utajua hii wheelchair si pesa ya kuchezea nayo.
Hapa akikurusa nje utaenda kwa mwingine bado.
Hii nakustaki.
Hadi ni kama imeharibika juu ya
Hii anaunda yote hii. So ndo tataka tujue hiyo pesa unawekwa nayo kabla yako anza afford hata kuunda pesa ya wheelchair.
Hii hadi ndakutoa nje juu uko kwangu. I have my own right. Niko kwa bibi yangu sawa. I have my own right.
Sawa.
Niko kwa bibi yangu. Na bado niko kwa bibi yangu na naweza kutoa nje.
Ni ya pesa ngapi?
Sijakataa. Sijakataa.
Ya kununua wheelbarrow uko nayo.
Hadi baiskeli sina lakini naweza mtoa nje.
Alafu unaongea juu ya nini?
Mtoa nje.
Unaongea juu ya nini?
Anakuja kuinteract.
Mwanaume wewe. Wewe
Hizi drama za huyu kijana yangu nilisianzia kutoka airport. Sasa alikuwa ananiambia sasa ananileta kwa huyu atedie mzuri, na nilikuwa namleta apumzike hapa, nikafika nikapata alipata mwanaume wa kukuraga pesa ya kijana yangu na yeye. So ningetaka unisaidie unipigie upigie msichana yangu simu.
Na hapa si kwa wageni wengi.
Cheki. Cheki, mind unaongelesha mamangu sawa.
Tukimpeleka home, At least hadi ata
tumpeleke home. Juu hapa sasa namuacha wapi? Huyu ni mwanaume.
Na hii Queen, Queen.
Mwanaume.
Hii lazima nakufailia kesi.
Wewe unajua
Nakufailia kesi.
Wacha tu wafile kesi lakini
Guys, mama ame request kama anaweza pigia Wacha tumpigie ndo at least tukienda nyumbani at least sister yake akiwa ameshafika hapa.
File kesi lakini mtoke muende.
Nimechoka na drama leo.
Si mnaona wageni wako
Walter, hope umelala. Hope umelala.
Nimelala a lot. Nimelala a lot.
Mpaka until dakika hii ni drama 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 ya mwanamke.
I wish I knew.
I wish you knew. Na nilikwambia
ni drama kijana wako anataka. Mam, ni drama kijana wako anakuletea.
Nipe namba ya msichana.
Babe tulia.
Ni drama kijana wako anakuletea. Yes, babe natulia.
Wacha wapige waende.
Babe natulia ngoja. Mam nakwambia.
Hadi uko na nguvu ya kuitana babe kwa nyumba yenye ulipi.
Hizo drama zote. Unaniambia drama mmeanza kutoka airport. Mmetoka airport mnakuja kwa bibi yangu, mnaanza kusema Huyu ni nani?
hakuna bibi uko nayo. Wewe zoea kuwekwa na wanawake.
Huyu ni nani?
Wewe unasema uko na bibi.
Huyu ataenda kupelekea mahali kwenu. Huyu atapeleka mahali kwenu.
Huyu ndiye ananilisha, ananivalisha, anajua vile nakula, anajua vile nafaa.
Sasa wewe mamako alizaa mtoto msichana.
Huyu kijana wako ndio sijui pela ni kama amepotea.
Huyu ni kama yuko sawa.
Wacha nikwambie, next time ukirudi US, jua mwenye mna communicate na yeye, na jua mwenye unapenda.
Narudi kama ako sawa.
Dakika hiyo ingine utajipata ni jini. Ulikuwa unaongea na majini ya tusichana ukifikiria ni mwanamke unaweza oa. Hawa ndiye the type ya wasichana wale tuko nao.
Mam, hata jini ni mzuri. Hata jini ni mzuri. Huu ni pepo.
Hii ni pepo na ni kama sijui ni saitani, sijui ni kama ni nini. Kama mtu anakukataa na hata ako na mtoto wako.
Hii ni ile unaona nguo amevaa nyeusi.
Pesa za kulipa hii nyumba uko nazo.
Wachana na yeye.
Ni wote.
Wacha tu huu nataka tufanye vizuri sana.
Huyu ni mtu hata anaweza kuua usiku.
Si hapa,
ita huyo sister yake, ita huyo sister yake akuje.
Malizeni akuje aende.
Siwezi nikamwacha Siwezi nikamwacha
Mimi ningetaka tu hivi. Unaona vile mimi ningetaka tu hivi.
Kitambo sasa hii ni wheelchair yake ifujike hivyo. Unaona hawa ni wauaji.
Wauaji aje? Mama, wewe ndio umeleta hii mambo yote. Mama, wewe na kijana wako ndio mmeleta hii sababu yote.
Kama mngekuja hapa wheelchair ingevunjika.
Nimekuja kwa nyumba nimekuwa nikilipia.
Na unajua
huyu analipa hapa ndani manake ni kama ninawajua, ni kama siwajui.
Tena ni kama unatujua.
Familia ni kama siwajui, ni kama mmepotea.
Kwa hiyo statement